Bonga TV siku zote. Guys, kama kawa kama dawa, representing to the world. Tuko hapa na the chairman himself, Ringtone Apoko.
Yes.
Karibu sana kwa show Bonga TV.
Asante sana.
Tuambie Siku zote, siku zombo.
Asante sana Bonga TV. Siku zombo. Wewe ni mzee.
Mimi ni mzee.
Sisi Gen Z hatusemangi siku zote, tunasema siku zombo.
Bonga TV au sio?
Siku zombo. Eh,
So tuko hapa na Ringtone himself, the chairman.
Yes.
Na the chairman tumekuwa tukikufuatilia. Kwanza mimi wacha nijiongelee, nimeanza kukufuatilia hizo time za Pamela.
Oh, okay.
Nakumbuka hizo time ukitoa Pamela and it was one of the biggest hit song and up to date tunakusherekea. You are the one of the icon. Siri ni gani?
Siri ni kwamba kufuata kenye God anasema na kujua kwamba kwa life yako God has the last word. Na kujua kwa mwenye ako na manuscript, program, plan ya life yako God.
Au sio?
Wewe ulikuwa umechomeka, ulikuwa OC. Mwenye alikuwa anajua utakufa, utapona, utakuwa Bonga TV ni God.
Ni yeye.
So mimi nataka tu kuambia mavijana focus na God. Hata tukisema huna talent, God ana haworkingi na talent. Hata tukisema uwezi, God haworkingi na hiyo. God ana work kwamba mtu unampenda, ukipenda God umwambie God nakupenda na please nipange. Mungu akikupanga utakuwa mbele siku zote.
Chairman ni one of the greatest artists in Kenya na tumeona wasanii wa gospel wamekuja na wameenda. Na one of the greatest artists umefanya naye ni mmoja tu, Guardian Angel. Na wasanii wengine kina Poze, kina Bahati walikama wakatesa kwa gospel, but umestand na standard zako na Ringtone is the chairman that he is. Umekuwa ukimanuvaje hiyo?
I think Bahati na Willy Paul hawajapitia shida kama mimi. Mimi nimepitia shida nyingi za maisha na Mungu akacome through kwangu. So alafu sasa I think mimi na God tuko na relationship na ubeshte kiasi kwamba there's a time nilijaribu kuwa rafiki ya shetani. Shetani hakuni trust. The devil, shetani hawezi ni trust. Nikijaribu kumwambia devil tukiwa mabeshte, ananiambia wewe ni spy, sitaki story zako.
Kuja kunichunguza.
Kuja kunichunguza. So mimi naweza sema tu mimi tu hata devil mwenyewe anajua mimi ni mtoto wa God na hakuna venye naweza God wangu. So mimi naweza sema tu Bahati maybe Mungu amekuwa kuna kitu maybe hakuwafanyia. Angekuwa amewafanyia maybe wangeona tu kwamba yeye ndio Alpha Omega. Na sitaki kuwa nini, sitaki kuwa diss, lakini nataka kusema kwamba walipoteza kutoka kwa God, kwa sababu kwa dunia unaweza pata views leo, lakini views ambazo ni long lasting ni za God.
So ukiongelelea hapo kwa God, chairman, tunaona wenzako pale, nilikuwa naongea juzi na Jfam ananiambia nataka kukuwa pastor. Tumeona mtu kama wasanii wenzako anakuwa mapasta, mbona Ringtone leo hii hajaamua kufungua ministry yake?
Mimi kuna pastor. Hakuna mtu amehubiri shule zote Kenya. Unajua sasa ni venye tu sivaangi suti. Suti hainipendi. Najaribu kuvaa suti na inanikataa. Otherwise mimi nakuanga pastor siku zote, nimeenda ma high school zote, ma primary school, ma universities na preaching. Alafu kuwa pastor ni about kushare the word of God. Unaweza kuwa hata una share the word of God through hata kwa sport, hata kwa mashule, hata kwa wapi. So mimi pia ni pastor kivyangu. So hizi ni maminister.
Kuna hawa wasee wenye wanasema Ringtone ali from your last track, judging from your last track kwa community, kwa si Bonga TV tuna represent the community. Tukisikiza rumors za kijiji wanasema ha, Ringtone alisota, Ringtone siku hizi tunaona mashini ndio ina ni kubwa. Hebu advice hawa wenye wanasema Ringtone hana.
Nawaambia tu I hope kuna watu marafiki zangu wananiwatch watu wananisupport wananiwatch kwa Bonga TV. Kama unaniwatch kwa Bonga TV na unanipenda, nataka kukuambia siku zote usiaifuata kenye unasikia kwa mtandao. Hiyo tunafanya hiyo inaitwanga confusing your enemies. Tunataka watu wale wanatuchukia wafurahie, alafu waaibike.
Wajue.
Kama ni magari, magari niko na mingi. Kama mtu hajai amini niko na magari mingi basi. Kwani mahali naishi Runda, nyumba yangu ni over 200 million. Si naweza iuza basi. Niuze ninunue nini? Ninunue maji wako nipange, ninunue ni nini? So as in si tuna serve to God na life inakuwa na ups and downs. Just because watu wa Mungu wanaweza kosa food Monday, wakule nyama Friday. Na watoto wa Mungu wanaweza kosa school fees first term na walipe school fees yote second term. So God ni God of seasons.
Na haimaanishi juu mimi ni milionea haimaanishi na kuwa milionea siwezi kosa mafuta. Kuna siku naweza kosa mafuta kwa gari. Niko na vitu naweza uza ninunue mafuta, lakini siwezi ziuza, naweza kosa. So nataka kuambia tu watu, vijana wasione watu kama sisi ma ministers, waone ni kama hatuwezi kosa food, hatuwezi kosa nini. Tunaweza kosa, lakini haimaanishi we are poor. You get the point? So me, I'm not poor. I have never been poor na siwezi sota because in heaven vumbi ni gold. Mimi ni tajiri. Mtu akichukua time and study vizuri, atajua tu hiyo vitu za mtandao achane tu nazo.
Tukimalizia chairman, a bit controversial kidogo na hapo tuko kubarikiwa na do back years hapa kidogo, wakati Chibu Dangote alikuwa amewachana na wife yake, ulikuwa umesema yenyewe the right person ya wife yake kukuwa naye ni wewe. Then Zari kidogo akaleta mikiki zake kwa mtandao, tuko na Ringtone amenyamaza. What happened to Zari?
Nili change mind na watoto, the Bible says God allows U-turns. Nilikuwa naona ni kama ni yeye, nikaenda into prayer and fasting, God akaniambia maintain, chorea.
So sasa ni nani?
Saa hii nitawaambia, nitawaita niwaambie. Kwa leo tumekuja kuenjoy game na nataka kuambia watu wana watch Bonga TV. Bonga TV is going places. Bonga, you are lucky. You are part of Bonga TV saa hii kabla ikuwe noma. Ni noma na ni ngori na inaenda far.
Manze. Manze.
Kama God alikutoa Kenyatta, anakupeleka far.
Manze. So tukimalizia nikiachia chairman mic, waambie sasa kivyako. Tukimalizia before nipeane mic. Next track tunakungoja ukiwa na nani? Tumeona last collabos zako, wenzako wanaingia secular wanafanya ngoma na madem magaldem pale wanafanya maabanton. Next track ni gani? Unaingia secular ama bado uko kwa God?
Mi siwezi acha God. Ukisikia nimeacha God, hizo ni story, hizo ni story za jaba.
Hizo ni story ya Aje?
Niache God. Nikiacha God sasa si ni kama nataka kutolewa oxygen.
Manze.
Mi kwangu God ni oxygen. Mimi kwangu God ni blood. Mimi kwangu God ndio heart. Sasa nikiacha God nimetoka heart, nikiacha God sina blood, nikiacha God sina oxygen. Mi God is everything to me. Ni kama gari iachane na mafuta, itatembeaje?
Na engine.
Ni kama gari iamue itoe engine. Ukitoa engine kwa gari haiwezi enda. Kwangu God ndio engine. Siwezi acha God. Nitaacha God aje? Kwani mimi ni fala? Kwani mnanionanga aje? Mimi ni sharp boy. Sharp boy ni kustick na God.
Manze, siku zote.
Siku zombo.
So majamaa, subscribe.
Bonga TV siku zote.